Maji ya urejesho. Nilikuwa na madonda yani kifuani, nilikuwa nashindwa yani hata kujigeuza nilipokuwa nalala, lakini kupitia haya maji niliyoyabeba kutoka hapa nimeenda kuyatumia yani kama dozi.
Ulikuwa unajipiga dozi mwenyewe.
Yani mara tatu kwa siku. Kwa hiyo ile hali nikapona, mpaka sasa niko salama.
Unapiga na kazi.
Nilikuwa napiga hayo maji ya urejesho. Lakini pia kulikuwa na tatizo yani pale nyumbani mauzauza. Maji yale niliyachukua na kuyaombea. Nilipoyaombea nikayanyunyizia. Ule usiku nilipolala nikaona mtu amekuja mle ndani. Alipokuja mle ndani
Sawa.
aliingia akapiga magoti chini ya miguu. Alipopiga magoti alijaribu vile anabeba mtoto akawa ameshindwa.
Na unamuona tu kwenye ndoto.
Namuona akawa anajaribu mara abebe nguo nako akashindwa.
Sawa kabisa.
Ilikuwa kama saa 8 za usiku. No. Muda kidogo mwanangu alikuwa pale seme sebuleni sasa, maana akawa amepiga kelele akalia, ananiambia tumbo linauma.
Sawa.
Jifunulia ile shuka, akasema macho yanauma. Yaani ile kuangalia tu mwanga hivi, akaanza kusema macho yanauma, akawa analia, akarudi kitandani tena kulala. Sasa nikasema hii hali itaisha lini? Nikachukua tena yale maji nikawa nimemnyunyizia kwenye macho, naona, nikayaombea tena.
Ndio.
Kwa baadaye nikamwambia lala. Alipolala ile hali sasa nikaona kwamba tutafanyeje, labda ni macho yanauma, nimfuatie dawa labda ya hospitalini. Naona nikawa
Imani ikaanza kujaribiwa.
ikaanza kujaribiwa.
Sawa.
Nikawa nimekimbia kufuata ile dawa. Nilipofika nikamkuta amenyanyuka, anasema nimepona. Nikawa nimeitunza tu ile dawa nikaiweka. Kwa hiyo
Makofi kwa ajili ya hilo.